Tunajibu moja moja kwa sababu siandiki hapa. Mwenzetu anauliza kuwa kuna watu kama tulivyosema wanapoteza muda katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa michezo ambayo haina faida, hasa katika wakati ule wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sisi tunatoa nasaha, nasaha ndo letu sisi. Hatuna mamlaka ya kupita na mgambo tukakamata watu, hatuna mamlaka hayo, na serikali zetu haziendeshwi katika utaratibu huo. Kwa hivyo palipobaki ni kuwapa mawaidha. Hatuwaambii kuwa kucheza bao au kucheza keram au drafti au zumna au kitu kama hicho kuwa ni haramu. Hatusemi haramu, tuna mijadala mikubwa ya wanazuoni kwenye michezo kama hiyo, lakini tunasema mwezi mtukufu wa Ramadhani haukuwekwa kwa ajili ya mambo hayo, umewekwa kwa ajili ya kuvuna thawabu kadiri inavyowezekana. Sasa wewe unaipoteza fursa. Ngoja nikwambie, yule yule anayecheza keram pale, ukimtangazia kuwa msikitini amekuja tajiri anatoa 10,000 10,000 kwa kila aliyefunga, atabaki kwenye bao au atakwenda msikitini kuchukua 10,000? Na kule msikitini akiwaambia yule, mimi nitazitoa hizi, lakini mpaka itakapoadhiniwa magharibi asitoke mtu humu, watatoka au watabaki? Kwa hivyo wanajua kuwa faida ndio kitu cha kutafutwa, lakini kwa sababu hii faida ya thawabu hawaioni, ndio wanaendelea kupumbazika na michezo hiyo katika kipindi kile. Sisi tunawanasihi waache, watumie fursa ile kwa ajili ya madarsa, kwa ajili ya kusikiliza Qur'ani. Na alhamdulillah, kama tulivyosema, sasa redio zetu pia zinatoa mawaidha. Hata kama hujenda msikitini, fungua redio, sikiliza, zinasomwa Qur'ani, ziko dua, ziko tasbihi. Fanya. Ule ni mwezi wa mavuno ya thawabu, si mwezi wa kupoteza. Ndio nasaha zetu. Swali jingine
Naam, kama kuna swali jingine tafadhali nyanyua mkono hapo hapo ulipo.
peleka kwa akina mama sasa, wape akina mama angalau nafasi, au huko kuna karatasi?
Naam.
Huyu hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikumus salam.
Mimi swala langu sio kubwa sana, la si dogo. Nilikuwa nauliza kwa wale waliokuwa wana deni la mwaka jana Ramadhani hadi sasa hivi hawakulipa, unawaambiaje?
Ndio, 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 ndio.
Na swala langu jingine kwa wale akina mama ama wazazi wanaolea watoto wenye afya za akili, utawaelezaje kuwahifadhi au wastiri kwa wasile njiani ovyo ovyo, ama utawaelezeaje? Nilikuwa naomba wafafanulie inshallah.
Aya, inshallah yametosha hayo mawili, ingawa tunatoa fursa swali moja kwa sababu watu ni wengi, lakini tena wewe mama umeleta mawili, imekuwa kama vile ngekewa, eh? Bahati yako, sikutaka kukatisha. Mtu anayedaiwa funga, sheria yake ni kwamba anatakiwa atakapokuwa tu amepata fursa ya kuweza kufunga, kama alikuwa na dharura imeondoka ile dharura ya aina yote ile, anatakiwa azirudishe zile anazodaiwa. Lakini ikiwa dharura yake imeendelea, kwa mfano ni mgonjwa ameendelea mpaka Ramadhani nyingine ndo imemkuta, basi ikiwa bado dharura inaendelea, ataendelea na dharura mpaka atakapopata nafuu, au atakapokata tamaa kuwa dharura hii sasa haiwezi kuondoka tena, atatoa fidia. Akiwa bado ana matumaini itaondoka, asubiri mpaka itakapoondoka. Akishakuwa hana tena matumaini, kwa mfano daktari kamwambia huu ushakuwa ulemavu kwako, si ugonjwa, utaendelea maisha yako yote, sasa badala yake atatoa nini? Fidia, kama anaweza. Kama hawezi atasameheka. Lakini ikiwa amefanya uzembe mwenyewe mpaka Ramadhani nyingine imeingia, pana tatizo. Ana nitafunga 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 mpaka Ramadhani hiyo hapo mbele yake, hilo litakuwa ni tatizo kubwa sana, lakini bado atakuwa anadaiwa kwa sababu amechelewesha. Na ndio maana tukasema mwezi wa Shaabani ni mwezi wa maandalizi kwa ajili ya nini? Ya Ramadhani. Kwa hivyo mtu ana viraka viraka vyake aanze kuziba sasa hivi, isije kamwingilia Ramadhani naye bado ana nini? Ana viraka huku, hajafanyaje? Hajaziba. Lakini suala la tahira, haya ni mambo ambayo lazima kuwepo na ushirikiano baina yetu na serikali, kwa sababu watoto tahira wanaweza kuhifadhiwa vizuri na familia zao, Lakini kunaweza kutokea tatizo ukashindwa kumdhibiti, akatoroka, umelala akaondoka, au kuna mtu akaja akamwadaa kwa pipi tu au jambo lolote. Unajua mtu akishakuwa tahira kwa kweli ni mzigo mkubwa sana, ni gunia la misumari zito, chafu na linachoma. Si unajua gunia la misumari lilivyo, kwanza zito, alafu lazima likuchafue, alafu lazima likuchome. Kwa hivyo mtu akiwa tahira, kumdhibiti peke yako kazi yake ngumu sana. Lazima na jamii yote iliyozunguka ikupe ushirikiano, na serikali nayo itoe ushirikiano. Na tumuombe Mwenyezi Mungu inshallah, wale wote wenye mitihani hiyo Mungu awasaidie inshallah wapate nafuu, lakini jambo gumu sana. Swali jingine, kuna watu naam.
Shukrani, shukran Sheikh Salum. Kuna swali kwa wale baadhi ya wanawake wanaokula dawa za kuzuia siku zao, je, katika mwezi huu wa Ramadhani vipi?
Hewala, mwanamke ameumbwa na Mwenyezi Mungu akiwa mzima wa afya na bado damu yake ni ya kijana inachemka. Kila mwezi apate ada yake mara hii moja, kila mmoja kwa mujibu wa siku alizopangiwa na maumbile yake. Wako wanaokwenda nyingi, wako wanaokwenda kidogo, wako wanaokwenda wastani. Haya mnayajua akina mama, hatuna haja ya kuyasema sana. Katika hija wanazuoni wametoa fatwa kwamba mwanamke anayekwenda hija anaruhusiwa kuzuia taratibu zake mpaka amalize mambo ya nini ya hija, kwa sababu kuna mambo mle mengine yanamuhusu kuyafanya akiwa yuko safi, kama vile tawafu na vitu vingine. Lakini pia anatakiwa itizame ile ratiba ya hija na atizame ratiba yake. Nyote mnajua ratiba zenu mliokuwa watu wazima. Anajijua mimi ikifika siku fulani nyota nyekundu hiyo inakuja, anajijua. Sasa akiona ratiba zake zitaharibu mpangilio wa hija, anaruhusiwa. Ikiwa anaona kuwa hazitoharibu, kwa sababu kuna baadhi ya mambo hayahitaji tohara ya mwili, yanaweza yakafanyika kwenye hija, kwa hivyo hatofanya. Lakini hayo mkiingia kwenye semina za mambo ya hija mnafahamishwa na yanasimamiwa vizuri. Kwenye funga hakuna sheria iliyokuja wala fatwa iliyokuja kusema mwanamke ale vidonge vya kuzuia kupata ada yake. Kwenye funga hakuna. Hija itakuchukua muda mrefu na unasafiri, unakwenda mahala si kwako, na kuna heka heka nyingi za kuzunguka za Safa, Marwa na nini. Kwenye funga uko kwako, umefunga, umetulia, huna heka heka zinazoingiliwa na watu wengine. Hakuna dharura ya kula vidonge vya kuzuia ada yake mwanamke kwa ajili ya saumu ya Ramadhani, dharura hiyo hakuna.
Haya, Sheikh Salum, kuna swali lingine linasema, ikiwa mzazi wako alikuwa anafanya kazi mahala lakini akapata na maradhi, lakini mshahara ule akaendelea kupokea, je, huu ni halali au ni haramu?
Mtu aliyepata maradhi akiwa kazini, ofisini kwake au kwenye shughuli zake, zipo sheria za kazi na utumishi zinazoamua mambo haya. Hayaamuliwi tu na mtu. Zipo sheria za kazi na nini na utumishi katika nchi zetu zinazoamua mambo haya. Kwa hivyo kama umepata ugonjwa ukiwa kazini, utaendelea kulipwa mshahara kamili mpaka muda fulani. Ikiwa hujapona kwa muda huo, utalipwa nusu mshahara mpaka muda fulani, na ikiwa hujapona baada ya muda huo utafutwa ajira, na sasa watazungumzia kiinua mgongo chako. Zipo sheria kamili za kazi na utumishi zinazoamua mambo haya ndani ya nchi zetu. Labda iwe umeajiriwa na mtu tu binafsi, hafati zile sheria, hayo ni masuala mengine. Lakini kama umeajiriwa na taasisi yoyote na kampuni yoyote na serikali na shirika lolote, zipo sheria zinazoamua, na kwa hivyo ile ni haki yako mpaka pale ambapo itazuiwa.
Sheikh Salum, kuna swala linasema ni ipi hukumu ya kina dada wakiwa ndani ya ada zao wanapika chakula kizuri na wanaalika shoga zao ambao na wao wako kwenye ada zao na wako ndani ya Ramadhani, kuna hukumu gani?
Hey, hilo jipya ndo kwanza leo nalisikia. Mambo mengine mengine.
Hilo kinehe sasa, eh? Kama alivyosema Msukuma, kinehe nkoi, ikipinda nkoi, eh? Hilo kinehe sasa limezidi mno. Uislamu unamruhusu mtu mwenye dharura katika mchana wa Ramadhani kula, karuhusiwa, lakini si kwa tafrija, si kwa sherehe, si kwa kujionesha, si kwa ufahari. Ni kula tu kwa sababu ameruhusiwa na pengine kwa ajili ya afya yake, hasa ikiwa anatoka damu, basi akiacha kula anaweza kujidhoofisha zaidi. Kwa hivyo ale kwa ajili ya kuimarisha afya yake. Lakini tena aseme ndo wakati wake huu na kwenda kulipika biriani la kuku, baba. Washike adabu zao. Mnaalikana tena, mnafanya inda, mnaifanyia kejeli saumu ya Ramadhani, hilo litakuwa kosa. Hilo ni kosa, haifai, na kama watu wanafanya waache mara moja. Halafu lina changamoto zake. Kwa haraka haraka naziona mbili. Moja ni kwamba atakayekuambia na mimi niko kwenye siku zangu, unamthibitisha vipi? Unapeleka mkono? Kama hayupo, je, kwenye siku zake kaja kula tu, unajuaje we? Hiyo changamoto ya kwanza. Lakini changamoto ya pili, mkiendelea kualikana sasa, mtakuwa kazi yenu kujipanga na kutafuta orodha ya watu, kila mtu atajitumbukiza humo, mwisho mtakuwa na karamu ndani ya mchana wa Ramadhani, nalo litakuja kuwa ni kuivunjia heshima dini yetu ya Kiislamu na ni kosa kubwa.
Shukran Sheikh Salum. Kuna swala jingine linasema kusoma Qur'an kwa mwanamke ambaye yumo kwenye siku zake kupitia simu akiwa amekamata, hili likoje?
Kimsingi wanazuoni wengi wa Kiislamu wanakubaliana kwamba mwanamke akiwa kwenye siku zake za mwezi au kwenye zile siku tunazozoea kuziita 40 kwenye damu ya uzazi, hatakiwi kufanya mambo ya ibada ya moja kwa moja kama hivyo kuswali, kusoma Qur'ani, kufunga, hatakiwi. Kimsingi wanakubaliana wanazuoni wa Kiislamu juu ya jambo hili, lakini ziko baadhi ya dharura walizozielezea zinazoweza kumruhusu mwanamke kusoma Qur'ani akiwa katika kipindi kama hicho. Baadhi ya dharura nitataja mifano yake. Moja, mwalimu wa Qur'ani ambaye ni mwanamke, haiwezekani kila mwezi siku 7 hafundishi. Wanafunzi watasemaje? Watamchora. Leo mwalimu hakuja, basi wamo, leo wamo, itakuwa anajikashifu. Na kwa hivyo kama ni kazi yake yeye kufundisha Qur'ani, huyu ni dharura ya kazi na aendelee, na inshallah hana dhambi, lakini afanye yale mambo ya msingi tu katika kufundisha, isiwe tena naye anajifaragua kwa kufanya kilichoruhusiwa na kisichoruhusiwa, anakwenda afanye kwa kiwango kinachohitajika. Kama ni kumsikiliza mwanafunzi amsikilize, kama ni kumkosoa amkosoe, kama ni kumrekebisha amrekebishe. Akimaliza basi ataruhusiwa. Na ikiwa mfano yeye amehifadhi Qur'ani kichwani mwake na kwamba lazima kila mwezi afanyeje, aipitie, vinginevyo itatoka, huyu naye atafanyaje? Ataruhusiwa kwa dharura hiyo. Yamefanyika mashindano ya Qur'ani ya wanawake, huwezi kuwauliza we mwanangu, siku zako lini na lini, tupange ratiba ya mashindano. Haya, huyu asema mwisho wa mwezi, yule asema mwanzo wa mwezi, yule asema kati ya mwezi. Mtaipata hiyo siku ya mashindano ya wanawake? Kila siku mtakayofanya kuna mmoja ana red card, lazima tu. Kwa hivyo hawa kwa sababu wamo ndani ya mashindano, mtapanga ratiba tu, wakija kwenye mashindano wataruhusiwa kufanya mashindano yao bila kukashifiwa, nani yuko hivi, nani yuko vile. Tumevamiana. Na kuisikiliza Qur'ani, kuisikiliza sio kuisoma, kuisikiliza. Hakuna mwanachuoni anayesema kuwa mwanamke akiwa kwenye ada zake au akiwa kwenye damu ya uzazi asisikilize Qur'ani. Hakuna mwanachuoni anayesema hivyo. Kuisoma ndo linalozungumzwa na Wanavyuoni. Sasa kama kafungua tu simu yake anaisikiliza, hakuna tatizo, lakini kama anakwenda anasoma kama vile msahafu kwenye simu, tunapendekeza ikiwa hana dharura ya mashindano au ya ualimu wa Qurani, bora aache mpaka siku zake zifanyeje, zifike. Swali jingine kama lipo, kuna mama moja alinyosha mkono au karatasi ilikuwa au muda umetuishia?
Muda Sheikh Salum umetuishia. Ilikuwa tunaomba radhi kwa wale ambao wana maswala, Sefu watapita kuyakusanya au maswali na tutaona namna nyingine Sheikh Salum aweze kuyatutolea ufafanuzi. Sheikh Salum, tunakushukuru sana kwa mada yako, lakini kwa ule mama ambaye alinyanyua mkono, bila shaka atakuja kutumia fursa hiyo kuanza na wewe pale utakapofika muda wa kwenda kuuliza maswala mara baada ya mada ya pili kuwasilishwa. Tunaomba hilo swala lako liandike vizuri, lakini kwa wale wenye maswala ambayo yameandikwa, Sefu atapita kuwakusanya maswala na tutayapeleka meza kuu.